Kwenye taarifa ile, ndugu zanguni, tumesema dau ambalo Young Africans imemuuza mchezaji Feisal Salum kwenda Azam Football Club ni dau ambalo kwa makubaliano ya pande zote mbili ni dau ambalo halitawekwa hadharani. Hivi sio vitu vigeni kwenye football ya Tanzania. Nyie ni waandishi wa habari, mnafuatilia football na mnaona kuna dili zinakuwa undisclosed, kwamba dili hii imefanyika lakini fee yake ni undisclosed, imefichwa kwa sababu ya makubaliano pande zote mbili. Ndivyo hivyo hivyo kwa dili ya Feisal Salum Abdallah kuuzwa kwenda Azam FC, dau lake halijatangazwa kwa sababu ya makubaliano ambayo yamekubaliwa kwa zote mbili. Hii mtu kupambana, tunatakiwa kwenda kucheza, si ndio bwana? Ukizungumzia mapambano, Sheikh, unatengeneza image mbaya ya mpira wetu. Sisi tunakwenda kucheza football ya kisasa, bingwa apatikane pale. Kama unaandaa timu ya mapambano, michezo ya majeshi hivi inafanyika mwakani ndugu yangu Waende michezo ya majeshi wakapambane kule. Football ya NBC imekuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa sababu ya entertainment inayopatikana kwenye pitch. Bingwa anapatikana kwa entertainment football. Timu zinazokwenda kucheza msimu ujao zije ziwekeze kwenye football ya kisasa. Ukiwekeza kwenye mapambano kila msimu itakuwa ndo kauli yako ndo hiyo hiyo, napambana na mimi nikachukue kombe. Tuwekeze kwenye football ya kisasa, tujenge timu imara, tuwe na mfumo mzuri wa kuendesha vilabu vyetu, tuwe na umoja viongozi na wanachama, ndio siri ya mafanikio. Niwaambie vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, huyu mwali ambaye tunakabidhiwa siku ya kesho, insha Allah mipango yetu akae kwa miaka 10. Kwa miaka 10. Na hapa Karim, kuna swali nilipewa na wanachama, inabidi nikuulize kwa interest ya Watanzania pia. Msimu ujao tukichukua tena inshallah mara tatu, hiyo inakuwa back to back back tatu. Huyu mwali sana anakuwa kwetu,
Bila shaka yote. Kwanza kuna replica ambayo itatolewa wakati huyu anakwenda pale kwenu, tutamrejesha kwetu kwa ajili ya kumkabidhi bingwa mpya wa msimu wa 2023 2024.
itatolewa. Ndio. Ndio.
Nyie mtabakia na replica, lakini kama mtakuwa nyie tena kama ulivyosema, basi ile original.
Tutawatia gharama kanuni lingine. Sawa sawa.
Sahihi kabisa.
Bwana bana, nimeweka clear sasa hapo kwamba Yanga inakaribia kuitia hasara bodi ya ligi kununulisha kombe lingine msimu ujao inshallah. Kwa hiyo bwana, swali lako uliuliza la watu wanaojipanga kuchukua kombe, sisi miaka yetu target yetu ni 7. Tubakie na huyu mwali mara ya kwanza, wanunue mwingine hai tubakishe tena na mwingine tena abakie, alafu tuangalie kama tukatoa fair play kwa Prison, Mbeya City, timu nyingine huku zikapata nafasi. Maana inawezekana ligi nayo kama miaka 10 Yanga anachukua, wataenda kuulizwa na wazazi wao, watoto wao baadaye, mlikuwa mnashiriki mchezo gani ambao Yanga miaka 10 alikuwa anachukua kombe. Swali la mwisho nzuri kabisa. Namba 1. Baada ya maamuzi ya kamati ambayo ilikuwa inashughulikia sakata la Feisal Salum, kama mnakumbuka, klabu ya Young Africans tulitoa statement yetu kuhusu sakata lile. Tulitoa option 3 kama sio 4 ya nini kinatakiwa kifanyike. Namba 1, Feisal aripoti kambini. Tukaelezea. Namba 2, tuko tayari kuboresha maslahi ya mkataba wake. Namba 3 kama sio namba 4, tukasema klabu itakayokuwa tayari kumhitaji Feisal inakaribishwa kugonga hodi Jangwani kwa ajili ya kuhitaji thamani ya Feisal. Kwa hiyo katika hayo manne limefanyika hilo moja la Azam FC kuwa waungwana kuja kugonga hodi kuulizia bei value ya Feisal Salum waweze kumnunua. Kwa hiyo linatokana na interest ya football. Maamuzi ya Young Africans kumuuza Feisal Salum ni interest ya football. Umeelewa eh? Asitokee mtu akaingiza dhana nyingine, interest ya football. Na interest ya football tuliwaambia toka mwanzo wakati maamuzi yametoka ya kamati, nini club tunataka kitokee kwenye hili jambo. Tunashukuru Mungu, Azam FC wamekuja front, wamejitokeza wao na wamesema sisi tuko tayari kumnunua Feisal Salum. Ni jambo la kiungwana, ndio football iko hivyo, si ndio bwana? Ukimhitaji mtu unaenda kwenye club unawaambia tuko tayari kumnunua Feisal, yamefanyika mazungumzo, dili imekubaliana, Na club tumeshamaliza hiyo biashara. Kwa hiyo wao sasa Azam na mchezaji watachagua wao kwa mujibu wa taratibu za usajili na mambo mengine, lakini sisi kama club kwenye yale manne ambayo tuliainisha wakati tunapokea ripoti ya maamuzi ya kamati, moja limefanyiwa kazi na Azam FC wamekuja na imekuwa jambo rahisi kwa sababu palikuwa hapana tena kona kona. Kwa hiyo tumelimaliza, na kama club tunamtakia kila laheri Feisal Salum Fei Toto akaendeleze yale makombora kwenye mazingira yake mapya ya kazi, na Mwenyezi Mungu amjalie huko anakokwenda awe mwenye kufanikiwa inshallah.
Asante sana.
Ile kombe la msimu uliopita, karibu na kuibia siri, alikuwa akiliinua Dennis Nkane, mishipa ya shingo pia inatoka, kombe zito kwelikweli.
Tuzungumzie la msimu huu sasa.
Sasa hii mwali wa msimu huu, mwali kweli. Mwali kweli, yani ukimtazama tu ili kombe la mabingwa, yani kombe kweli. Pongezi sana ndugu zanguni, bonge la kombe. Yani hapa nimeona kwenye picha, wallahi billahi, kesho nasubiri kwa hamu ifike na mimi nikalishike lile kombe, nilikamate lile. Ndugu yangu, utapiga picha, utapewa?
Tapigia picha.
Subiri picha tu. Utalipata wapi? Wewe subiri ndoo zako zile. Bwana, niwashukuru sana na niwatakie kila laheri kwenye maandalizi ya mechi ya kesho. Tukutane Sokoine inshallah.
Nadhani
Ilionekane. Ni sikukuu, watu waje wamependeza. Vaa jezi yako ya Yanga, vaa jezi yako ya Prison. Sijui hata zinauzwa wapi. Zinauzwa zipo? Je, jezi yako ya Prison vaa, njoo Sokoine kesho, ni sherehe, ni shangwe. Hawa bwana kwenye ligi kama mnafuatilia, sijui kama wamegusia hapa. Position zile za kwenye msimamo zina thamani yake. Nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane zina thamani yake. Wadhamini wetu Azam TV wameongeza thamani kwenye zile nafasi. Kwa hiyo hawa hawaji kukamilisha ratiba. Wanakuja kupambana kupata thamani ya kumaliza kwenye hizo nafasi ili kibunda kiingie. Kwa hiyo sio mechi ya kukamilisha ratiba kama wanavyofikiria. Yanga tuna target yetu, tutoe ubingwa tukiwa tuna furaha, twende kwenye parade. Mabwana hao wanataka kumaliza ligi kwenye nafasi nzuri, kibunda kiingie. Pata kibunda, wanaenda kusajili wachezaji hawa, msimu ujao waanze kusumbua tena. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo msisimko wake kwa sisi mashabiki, kila mmoja aje kuisupport timu yake. Tujae, tushangilie, na mechi ikiisha tuwe wenye furaha wote. Viongozi hapa wa Prison wanaipongeza Yanga, nafasi pia mashabiki wa Prison kupongeza mashabiki wa Yanga, tuwe familia. Yaani mechi ya mwisho, sababu naamini kesho mechi zipo nyingi, lakini mechi ambayo itatazamwa sana ni hii hapa ya Sokoine. Naamini kabisa watu wengi wakitazama hapa waone atmosphere tofauti, tuone upendo wa football ya Tanzania kwenye kilele chake, tuone mashabiki wa Prison wakijiengage na mashabiki wa Yanga mwisho kusherehekea mafanikio ya ligi yetu. Tuone hiyo picha, yani patikane hiyo picha kwamba mashabiki wa Yanga sasa wanashikana na mashabiki wa Prison mikono, wanashukuru Mungu msimu umemalizika. Mechi hii itatazamwa sana. Kwa hiyo sisi tuwe mfano sha. Waambie mashabiki wa Prison, mimi nitawaambia mashabiki wa Yanga. Baada ya dakika 90 ushindani wetu ukiisha pale, aliyefunga kujulikana, alishinda kujulikana. Jukwani kuwe na atmosphere tofauti ya wote kusherehekea. Nyinyi mmebakia ligi kuu, sisi tumekuwa mabingwa, msimu umeisha, kila mtu yuko salama, tunajiandaa na msimu ujao. Tusherehekee pamoja pale. Zisio sherehe za Yanga za ubingwa peke yake. Ziwe sherehe za kusherehekea msimu bora wa ligi ambao tuliokuwa nao. Na huo msimu bora picha yake nzuri ni sisi Yanga na Prison kusherehekea pamoja. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga hapa Mbeya na mashabiki wa mpira hapa Mbeya, kesho ni sikukuu, ni kilele cha mafanikio ya ligi yetu msimu huu ambao tumeyapata. Tumekuwa ligi na mwaka huu tumekuwa nafasi ya 5. Yes, kwa hiyo kesho ndio kilele chetu. Tupongeze sana bodi ya ligi kwa statement mlioitoa jana. Hii nitaka nisake, ni muhimu. Tuwapongeze sana bodi ya ligi kwa statement mlioitoa jana. Hapa mwishoni yasitokee mazingaumbu yatakayoharibu mpira wetu. Mwenye uwezo wa kukaa nafasi ya 6 akae, mwenye uwezo wa kukaa nafasi ya 10 akae. Mwenye uwezo wa kwenda playoff aende, mwenye uwezo wa kubakia ligi abakie. Mwenye uwezo wa kuwa top scorer apatikane kwa uwezo. Yasitokee mazingaumbwe yakatia doa mpira wetu. Watu wapambane, mwenye kufunga afunge, apate magoli yake, apate zawadi yake. Yasitokee, yani katika vitu vimefanya vya maana Karim ni jana kutoa statement inalinda credibility ya ligi yetu. Twende tukashindane dakika 90 za ubora, kila mtu apambanie anachokitafuta. Wewe unataka kutafuta goalkeeper bora, kapambanie clean sheet yako.
Unatafuta nini? Kapambanie nafasi yako. Hiyo ndio inatengeneza thamani ya ligi yetu. Hapo utapata ligi bora ambayo tunaimaliza tukisema ligi yetu ilikuwa bora, kila mtu kapata anachostahili. Kwa hiyo niwapongeze sana bodi ya ligi na niwapongeze pia kwa mwali mpya ambaye mmekuja naye. Yule mwali kweli kweli,